Ili uwe wa kwanza kupata habari zetu kutoka hapa, tafadhali bonyeza alama ya subscribe na kisha bonyeza alama ya kengele. Asante.
Hapa.
Mwananchi, tumetoka kutazama documentary huko ndani ambapo mlikuwa mkizungumzia msimu uliokwisha. Kwanza, umeionaje documentary yenu siku ya leo?
Kwanza kitu cha kuipongeza Yanga na viongozi wa Yanga ni kutuandalia kitu kama hiki cha historia. Ujue hii ni historia ambayo inaishi milele na milele, ambayo kwamba hata watoto wetu tunaowazaa leo na wajukuu wetu watakaokuja, yani kama hawakufanikiwa kuona mafanikio ambayo wao watakuwa wanayo, sasa sisi ndo tutasema kwamba sisi enzi zetu tulifika kwenye historia hii. Kwa hiyo wenyewe wataendelea kuiona milele na milele. Ujue sisi Yanga ni kama timu za Uingereza. Ujue kwamba mambo kama haya alitengeneza Tottenham kama sikosei. Tottenham alitengeneza, alafu alikuja akatengeneza na timu gani ilitengeneza ile pale, ilikuwa kama so Norwich, sikumbuki vizuri. Kwa hiyo Yanga tumeingia kwenye historia ya dunia, ambapo kwamba ni mpaka sasa hivi Yanga imeingia kwenye historia ya dunia ya Isa, na ndio tumeingia katika historia ya dunia ya kuhifadhi vitu vya kumbukumbu ambavyo watoto wetu watakuja kuviangalia. Kwa mimi nachokiomba ni kwamba ni kitu kimoja, nawapongeza viongozi wa Yanga na usifu uongozi asa Engineer Hersi ni mtu ambaye ni mtundu sana katika maisha yake.
Kitu gani ambacho kimekuvutia, kipande gani hasa ambacho umekitazama kwenye documentary ya leo kimekuvutia au kimekuibua hisia zako wewe kama shabiki wa Yanga?
Kwa kweli kitu ambacho kimeniibua hisia zangu kwa yenye ile tukio ni ile mechi ya fainali. Ujue ukiangalia, yani ukiangalia mambo wanawafanya Waarabu, alafu sisi tukifanya kidogo tu tutashangaa faini.
Ila nyinyi?
Yani wao wakifanya ni sherehe wanapongezwa, ila sisi tukifanya faini. Kwa hiyo mimi nachoomba kitu kimoja, kuanzia sasa hivi inabidi tuvae uhusika wa roho mbaya, kwamba tutakapoingia kwenye masuala ya klabu bingwa, yani napofikia historia ya kusema kwamba Yanga inakutana na mtu fulani, yani tunaomba atusamee.
Baada ya hapa sasa kutazama documentary leo, safari inaelekea Tanga kule. Azam ya hapo. Mnatoboa kwenye ule mfupa wa Azam FC?
Mimi nachokiongea ni kitu kimoja. Katika maisha Yanga huaga hayajawahi kushindwa kitu. Ni tulishai kumpiga goli 3 mechi iliyopita. Na nasema kwamba kitu kingine tena. Finali tumempiga. Nasema tena, ameulilia mfupa, lazima tu kwamba utamrudia mwenyewe kwamba ule ni wembe. Yanga ni wembe. Yaani ukiulilia unakukata. Kwa hiyo sasa kama ameulilia, baada angemwacha mtu ambaye anaulilia uchukue, lakini anaulilia wembe.
Nani alikuwa anaulilia huyo?
Sasa kuna mtu alikuwa anaulilia wembe. Kuna mtu au kuna mtu ambaye juzi alikuwa na kitchen party yake. Kwa sababu kuna watu walifanya kitchen party. Kwa sababu unapokuwa na sherehe alafu una kombe, una medali, ni sawa na kitchen party ambapo kwamba unafanya sherehe alafu bila mwanaume akiwepo pale. Ambao kwamba mama mwenyewe kwanza katika yani ndio maana kwamba kama mmemsikia Ally Kamwe akasema historia yao ni fupi, mpaka mama kaamua kuongezea ya Yanga kwamba jamani, tunaomba mfike historia kama ya Yanga walivyofika fainali. Sijajua walijisikiaje pale katika nafsi zao, ila kama kwa sababu wana roho ngumu lazima waseme kwamba bwana, ila mama katuchoma, ila lakini kwamba ngoja tuvumilie tu. Wanajipoza na machungu ya mama ambao kwamba yani pale wamechomwa. Alafu na kitu kingine nawaambia kwamba kitu kimoja, siku zote unaambiwa, walisema kwamba wamemwita rais, lakini sisi tunasema kwamba Ikulu ni mahala patakatifu. Yani pale wanaingia watakatifu. Ikulu ni mahala patakatifu. Mama kasema kwamba wananchi ni watu ambao kwamba ni watu ambao kwamba ni watakatifu, waje Ikulu. Ila hawa WAHUNI tutakutana mtaani.
Bana, kila la heri bana.
Amina, amina.